Ni kweli kwamba baada ya kumzika alifukia juu kabisa pakawa kama unavyoona pale, lakini sasa juu alipanda mti ili kuondoa ushahidi. Kwa hiyo alipopanda mti akawa na kazi ya kumwagia maji kila siku kwa wiki hizo tatu.
Palipofukuliwa hivi, yule dada alikuwepo, alifungwa, yani kifungo ambacho yani hata sijui hata mimi nisemaje.
Nipo katika kata ya Mbuguni kwenye kijiji cha Migungani wilayani Arumeru mkoani Arusha, ambapo tumefika hapa niliposimama. Pembezoni yangu ni sehemu ambapo mwili wa mwanamke ambaye anafahamika kwa jina la Furaha Kashe ulikuwa umezikwa hapa kwenye shimo la choo mara baada ya kuelezwa kwamba mume wake ambaye alikuwa anaishi naye anadaiwa kumuua na kisha kumzika kwenye shimo hili. Kwa mujibu wa viongozi pamoja na majirani, wanasema kwamba mume wake alikuwa na ugomvi na mwanamke huyo na alikuwa akimtamkia siku moja atamuua na baada ya kumuua atamzika kwenye shimo hili.
Naitwa Idi Hassan Salum, ni mwenyekiti wa kijiji cha Migungani kwa sasa. Nipo kwenye kata ya Mbuguni, halmashauri ya Meru, wilaya ya Arumeru. Kilichotokea ni sintofahamu kutokana na majirani. Majirani huwa wamezoeana sana na marehemu, kitu ambacho hawakumuona kwa muda wa takribani wiki 3. Sasa wakawa wameingia mashaka kwamba atakuwa amekwenda wapi. Kwa maana nyingine basi ni kwamba walitia mashaka kwamba haonekani, na mashaka haya yaliingia kwa sababu gani? Yaliingia kwa sababu imeonekana mara kwa mara walikuwa na ugomvi. Yaani mtu na mume wake walikuwa na ugomvi wa muda mrefu mno. Kwa hiyo majirani walikuwa wanajaribu kusuluhisha, viongozi wa kitongoji, viongozi wa kijiji, wote walikuwa wanajaribu kusuluhisha, na wakisuluhishana wakirudi timbwili linaanza upya. Sasa baada ya hapo majirani wakawa wameingia mashaka. Huyu bwana huwa akigombana na mke wake mara kwa mara, huwa anazungumza maneno ambayo yamepelekea kuumba. Maneno haya alikuwa akiyasema kwamba siku na kuua na kuzika eneo hili hapa. Haya maneno yamejirudia kwa muda mrefu mno. Kwa hiyo majirani walipomkosa yule binti, wakaona kwamba huenda yale maneno yanaweza kuwa yana ukweli ndani yake. Kwa hiyo ikabidi sasa wachukue hatua ya kumweka na kumuuliza maswali. Walipoona haelekei, basi ilibidi wawaite viongozi wa serikali ya kijiji. Kwa hiyo tulifika hapa siku ya Jumapili iliyopita na tukamuuliza huyo kijana tukiwa na majirani wote, lakini majibu yake alikuwa akiyatoa hayakuturidhisha sisi kama viongozi wa serikali. Ukimuuliza swali anasema mke wangu yuko mjini, aliondokaje? Tuligombana tu kidogo. Sasa kwa msingi huo tukaona anapandisha hasira, akawa kama vile ana jaziba fulani. Tukaona hatuna njia nyingine ya kufanya ni kwenda kwenye kituo cha polisi Mbuguni. Hatimaye tukaja na maaskari tayari akawekwa pingu, na ndipo uchunguzi ukawa unaendelea.
Baada ya viongozi kuzungumza naye kwa muda mrefu na ikaonekana kwamba alikuwa anamtishia huyo mwanamke, baada ya kuita jeshi la polisi, kilichoendelea ni kitu gani?
Kilichoendelea ni kwamba alikuwa chini ya ulinzi, na baada ya kuwa chini ya ulinzi akaendelea kuhojiwa na polisi. Lakini wakati huo tukaamuru wananchi, sisi kama serikali ya kijiji, tukaamuru wananchi walete beleshi tufukue mashimo yote unayoyaona hapa. Kwa mfano haya mashimo unayoyaona hapa, alikuwa amepanda miti saizi hiyo yote. Kwa hiyo alipokuwa amepanda hiyo miti, tukataka kujua sasa kwamba tuchimbue shimo moja moja. Kwa hiyo tukaanza na hili hapa. Baada ya kufukua hili hapa, tukakutana na huo mwili. Baada ya kukutana na huo mwili sasa, tukasitisha zoezi, tukamrudisha kituo cha polisi kwa kuogopa kwamba anaweza akauawa na watu wenye hasira kali, maana watu walikuwa wana hasira haswa na yule bwana. Sasa baada ya hapo utaratibu wa mawasiliano ukafanyika kati ya polisi wilaya, polisi mkoa, na wote walifika kwa muda mwafaka. Walipofika hapa wakafanya shughuli zao kama kawaida, lakini sasa wakaruhusu mwili kufukuliwa. Baada ya mwili kufukuliwa na kabla mwili kufukuliwa, mtuhumiwa kutoka kituo cha polisi aliletwa tena kwenye eneo hili hapa, na baada ya kuletwa aliulizwa maswali na askari polisi na akaletwa mpaka kwenye shimo, akaambiwa ulimzika hapa? Ndio.
Hilo shimo lilikuwa la aina gani? Kwa sababu tunaona kuna kaburi hapa pia.
Hilo shimo lilikuwa la choo miaka ya nyuma, kabla hajajenga choo kipya. Kwa hiyo kwa msingi huo basi ikabidi aeleze ulimzika wapi hapa. Akaonesha kabisa kwa kidole kwamba nilimzika hapa, kwa sehemu hii hapa. Baada ya hapo sasa akarudishwa kituoni, lakini ufukuaji wa mwili ukaendelea. Tukafukua ule mwili, basi ukawekwa hadharani pale.
Baada ya hapo, daktari alitumia nafasi ile kumchunguza yule marehemu na hatimaye akasema kwamba kilichomuua ni mapigo, pigo moja kubwa la hapa, kuna jeraha kubwa kifuani, kuna jeraha kichwani na shingo.
Okay, inaelezwa kwamba hapa alipouzika huo mwili aliotesha mti na alikuwa akiumwagilia kama ambavyo hii miti mingine iko pembeni.
Ni kweli kwamba baada ya kumzika alifukia juu kabisa, pakawa kama unavyoona pale, lakini sasa juu alipanda mti ili kuondoa ushahidi. Kwa hiyo alipopanda mti akawa na kazi ya kumwagia maji kila siku kwa wiki hizo tatu. Hapana, hakuwa na watoto, bali huyu mama, huyu marehemu ana watoto wake wawili ambao si wa huyu bwana. Huyu bwana hajawahi kuzaa naye. Ndio, kwa sababu tumeona kwamba watoto wa marehemu walikuwa hawapo, alafu pia tukaona tuzike tu hapa hapa badala ya kutafuta gharama nyingine kubwa, kwa sababu ilikuwa ni usiku na mwili umeharibika. Tusingeweza tena kusema tunatafuta mahali pa kwenda kuzika, tukazika hapa hapa kama kumbukumbu ya watoto wake, ambapo watoto wake tangu tukio limetokea siku ya Jumapili, wao wamefika hapa jana.
Inaelezwa kwamba mara baada ya mwanaume huyo anayefahamika kwa jina la Godfather Mdeme kutokuwepo na mke wake Furaha Kashe, walikuwa na wasiwasi na baadaye waliweza kuripoti swala hili kwa jeshi la polisi, na walipofika katika eneo hili waliweza kufukua na kuukuta mwili wa Furaha Kashe ambao ulikuwa umezikwa katika eneo hili na kukaa takriban zaidi ya wiki 3 huku ukiwa tayari umekwisha kuharibika. Na inaelezwa kwamba kwenye eneo hili kulikuwa na mti ambao ulikuwa umeoteshwa na maji yalikuwa yanamwagiliwa bila ya watu kufahamu.
Mimi naitwa Mbaruku Rajabu Salim kwa majina. Huyu jirani yetu hapa tulikuwa tunaishi naye vizuri. Tulivyokuwa tumeanza kupata wasiwasi ni baada kama wiki 2.5 kwenda wiki 3. Tulivyoanza kupata wasiwasi tukamfuata huyu bwana wake hapa. Ilikuwa ni siku ya Jumapili asubuhi saa 12. Tukamuuliza, Ba Kevi, Mama Kevi yuko wapi? Mbona hatujamuona, tuna muda na hatujawahi kukaa muda mrefu hivyo kutokumuona Mama Kevi. Akasema nilimpa shilingi 19,000 aende sokoni kununua bidhaa za kula nyumbani. Tangu hapo hakurudi. Tulivyokuwa tunazidi kumhoji maswali, maswali yake yalikuwa ni mengi ya kubadilika. Mara kaenda kanisani Arusha, mara kaenda kutafuta kazi ya kufanya. Kitu tulimwambia Baba Kevi, tunachokihitaji leo utuoneshe mahali Mama Kevi yuko, kwa sababu yale maneno yako ulikuwa unayaongea kusema kwamba utamuua mke wako na kumfukia kwenye shimo lile pale. Kwa hiyo hatukuamini, sisi tunachokiomba leo utuoneshe mahali mke wako alipo. Akasema jamani, mimi mke wangu ameenda Arusha kwenda kutafuta kazi. Si unaona maneno yake yanavyozidi kubadilika, kwa tukawa hatumuelewi. Tangu hapo sasa tukachukua jukumu la kumuita mwenyekiti wa kitongoji ambaye ndio huyu tuko naye hapa sasa hivi. Akaja naye akamhoji maswali. Alivyokuwa amemhoji maswali yake ya kuwa na mshikamano. Tuliona kwa sababu tulikuwa tuna wasiwasi. Tulivyokuwa tuna wasiwasi na shimo hilo, si ndio mke wake jinsi alivyokuwa anatuambia, huyu bwana anasema akiniua atanifukia kwenye hili shimo hapa. Atanifukia kwenye hili shimo. Sasa tukaanza kumbana. Tulimbana muda mrefu kama mpaka kuanzia saa 12 mpaka saa 8. Sasa tukamwomba mwenyekiti tuitie askari. Askari alivyokuja akamhoji maswali mawili tu. Alivyomoja yale maswali, bado yale maswali askari ya kupata nayo majibu mazuri, akapigwa pingu. Alipopigwa pingu, tukaingia naye hapo ndani. Tulipoingia naye hapo ndani, wakati wa hapo nyuma alikuwa anauza vitu sana, na ndio kitu ambacho kilisababisha watu wawe na wasiwasi sana. Kwa nini huyu bwana anauza vitu sana? Wakati mke wake sisi hatumuoni. Tukaingia hapo ndani, tulipoingia hapo ndani kuta vitu vimeuzwa kweli, hamna vitu vimebaki hapo, ni kitanda na sofa. Basi tukamwambia bwana, majirani wengine tulipotoka hapo nje tukamwambia jamani, kitu shimo ambacho tuna wasiwasi nalo ni hili hapa. Hem, twendeni hapo tuangalie hili shimo lifukuliwe mpaka chini, upelelezi uanzie wapi? Uanzie hapa.
Mimi kwa jina naitwa Tumaini Zefania, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Jirani. Nilishiriki kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kitendo ambacho kilitusikitisha kama serikali na pia wananchi na majirani. Tulifanya utaratibu wa kuwatafuta maaskari polisi wa kituo cha Mbuguni kwa ajili ya kuja kushuhudia ile tukio, na baada ya kufika hapa taarifa zilishafika mpaka mkoani, na tuliwaona maaskari wa mkoani walikuja kwa wakati muafaka, wakaturuhusu tuendelee na ile zoezi baada ya kumhoji yule bwana ambaye ni muuaji au aliyefanya hicho kitendo. Na baadaye alivyorudishwa kituo cha polisi, tukaendelea na zoezi la kufukua ule mwili Na baadaye tuliutoa hapa nje na ukafanyiwa upasuaji, na baada ya madaktari kumaliza kazi yao ya upasuaji walitushauri kwamba tumzike hapa hapa kwa sababu mwili ulikuwa umeharibika. Ni mtu alikuwa anafanya shughuli zake tu za ufundi wa useremala. Alikuwa ameajiriwa kwenye kampuni moja ya kuchimba maji au kuna kiwanda fulani cha maji ambacho kimeanzishwa hapa kwenye eneo la kwetu. Alikuwa mfanyakazi pale, lakini baadaye nafikiri muda wake uliisha, akawa anafanya shughuli zake tu binafsi za vibarua vya kufanya fanya kujenga nyumba na nini. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa ni mkimya, alikuwa hana kampani yoyote kwa hapa mtaani, ni mtu ambaye alikuwa hana mazungumzo mengi.
Na mke wake alikuwa anafanya shughuli gani?
Mke wake alikuwa alijifunza mambo ya unesi, kwa hiyo pia alifungua mpaka duka la dawa hapa, alikuwa anahudumia wananchi hapa, na ndio maana wananchi walipata uchungu sana, kwa sababu ule msaada walijua kwamba wataupata tena, maana yule mama ameshaondoka.
Kwa jina naitwa Sakina Omari. Kwa jina naitwa Sakina Omari. Makevi alikuwepo jirani yetu, na pindi ambapo tulikuwa tumepata wasiwasi, ilikuwepo na ugomvi wa muda muda kidogo. Kwa hiyo alivyokuwa wiki kabla wiki kama 3 hivi, mume wake alikuwa anatembelea majirani zake akimwambia mke wake amempa hela akamtuma sehemu. Sasa tukawa tunamuuliza amemtuma sehemu gani, kama mimi jirani yake. Akasema mke wake alisema kwanza anaenda kanisani mjini. Baada ya kuacha yale maneno aliyokuwa ametuambia, tukakaa kama wiki ya kwanza, akaja akaniambia kwamba anasafiri, kakake anaumwa. Alipokuwa anasafiri aliaga karibia majirani watatu. Kwanza mimi sikuamini kwamba yule kijana angeweza kufanya tukio kama hili kwa vile alivyokuwa anaonekana. Iliumiza sana yani nafsi yangu kwa vile alivyomfunga funga, alivyomfanya fanya vile, yani iliumiza sana. Yani ni tukio ambalo yani hata kama ingelikuwa ni mtu mwingine, yani hata kama ingelikuwa ni nani mtu mwenye roho ngumu, ingelikuwa nimemuumiza tukio kama hili.
Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, Twitter, Facebook pamoja na Instagram kwa jina moja la Millard Ayo. Lakini pale kwenye ukurasa wangu wa Instagram natumia godtza_AyoTV kwa ajili ya kunisogezea updates pamoja na taarifa nyinginezo mbalimbali.